Europa, Wakenya ni wengi, kwa sababu sisi tunajaribu ku maintain age, ingawa bado pia Kenya age cheating iko mbaya sana, iko sana kwa hizi shule maarufu maarufu ipo, lakini sasa hiyo age cheating sio kama ya kule Uganda, na ndio maana mi nasema tuendelee hivi hivi, tutakuwa na vipaji ambavyo pengine vinaweza cheza 2030 World Cup na 2034. Bila shaka lazima tupatikane pale.
Thank you, coaches. Coach Port hapa tunakuja kufanya betting miongoni mwa wachezaji, na pia naona hii swala limeanza kuingia hadi kwa wanafunzi wetu ambao tumeanza kuwaondoa. Then tu utazungumzia swala la age. Uganda tumeona last year East Africa mechi ambazo zimechezewa hapa, tumeona wako over age, lakini hapa Kenya mnazuiliwa kabisa. Pengine mnadhania kwamba hili linanyima baadhi ya wachezaji nafasi ama linaathiri mechi ambazo zinaendelea hapa Kenya. Anza na jina.
Mkole, mmoja wa technical staff wa Exodus Butere Boys. Kwanza wacha nishukuru Mungu ametuwezesha kufika leo. Tumecheza game leo, tumecheza game nzuri kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Sisi tunafanya mazoezi lakini Mungu anatuelekeza. Kitu moja nataka kwanza nacho ni kwamba nafikiria preparation ya this year imewekewa kiwango ya Fiesa last year. Sisi tulicompete kwa Fiesa last year. Ukiona timu kama Shanderema hiyo imecheza hapa inakuonyesha competition hii mwaka itakuwa rahisi. Na mambo ya age cheating, wacha nianze na hiyo. Mimi sifikiri ka age inacheza mpira. Anyway, kuna sheria za shule. Ni ngumu kufanya cheating kwa sababu mzazi analeta mtoto na original birth certificate. Sasa sisi ndio tunafanya photocopy original. So hapo ndio tunaanzia. So watoto wetu sisi hapa hakuna mtu mwenye ako over 20 years. Hiyo ndio vile kuko. Lakini sisi mimi tunasema sisi tu mpira yenye inaweza tusaidia kukabiliana na mambo ya age cheating. Kwa hivyo huko tukianza, mwalimu amesema hapa vizuri, two wrongs don't make a right. So si hatuwezi anza ku cheat kwa sababu hao wana cheat. Wanajua kwa nini wana cheat. Tuliona timu yetu ya under 15 ikienda.